Kituo cha redio cha Clouds FM kimepatikana na hatia ya kurusha maudhui yenye kuhamasisha ufanyaji wa vitendo vya ngono kwa utumiaji wa supu ya pweza. Maudhui hayo yalirushwa hewani muda ambao wasikilizaji wanaweza kuwa ni watoto, hivyo wamepewa adhabu ya onyo kali pamoja na kutahadharishwa kuwa hatua kali zaidi za kisheria zitachukuliwa dhidi yao endapo watarudia makosa hayo, na pia watalipa faini ya shilingi milioni 5. Televisheni ya mtandaoni ya Duma imepatikana na hatia ya kutangaza maudhui yasiyo na lugha ya staha na yenye udhalilishaji wa kijinsia kwa wanaume na wanawake na kupewa adhabu ya onyo kali pamoja na kufungiwa kuchapisha maudhui kwa muda wa mwezi mmoja ili ijipange vizuri kuzifahamu kanuni na kuzingatia weledi wa maadili ya utangazaji na kutakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 7. Kituo cha East Africa Radio kimekutwa na hatia ya kurusha maudhui yenye kukashifu utendaji wa serikali katika uteuzi wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG na kupewa onyo kali pamoja na kutozwa faini ya shilingi milioni 3. Global TV nayo imepatikana na hatia ya kuchapisha taarifa ya picha za mitato na kutangaza maudhui yasiyo ya lugha ya staha na yenye kushabikia vitendo vya uhusiano wa jinsia moja. Televisheni hiyo ya mtandaoni imepewa onyo kali na kutakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 7. Sibuka TV imepatikana na hatia ya kurusha maudhui yasiyo na staha yenye kushabikia vitendo vya mauaji ya kutisha katika muda ambao watoto ni sehemu kubwa ya watazamaji na hivyo kusababisha athari za kiakili. Kutokana na kosa hilo, wamepewa onyo na kutakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 3. Kituo cha Star TV chenyewe kimepatikana na hatia ya kukashifu viongozi wa wilaya ya Kisarawe na waziri wa TAMISEMI na hivyo anatakiwa kuomba radhi kwa siku 3 mfululizo kwa watazamaji wake na kulipa faini ya shilingi milioni 5. Uamuzi mwingine wa kutolewa kwa adhabu uligusa vituo vya Abudi Radio, Mum FM Radio, Planet Radio, EFM, Clouds TV na Ayo TV. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.